Habari gani mtazamaji wangu wa kipindi cha Raising Up Friendship, karibu sana kwenye urafiki wetu huu wa kukuza, kulea watoto, mahusiano na masuala mazima ya kijamii. Leo tunakwenda kulea na kukuza watoto kwa pamoja. Tunakwenda kuangalia ni kwa vipi basi familia zinaweza kuwa pamoja kuondoa migogoro kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba tunaweza kumkuza na kumtunza mtoto wetu vizuri. Lakini tutakuwa pia na nguvu ya binti. Kwenye nguvu ya binti tutakuwa na dada Happiness. Happiness yeye ni binti ambaye alianza kufanya kazi za ndani akiwa na umri wa miaka 13, lakini sasa hivi anamiliki biashara kubwa sana ambayo inamfanya awe katika ramani ya wadada ambao wao wanajulikana mjini hapa Dar es Salaam, lakini vile vile ana kipato kizuri sana. Endelea kuwa nasi.
Raising Up Friendship ni kipindi kinachozungumzia masuala ya malezi, mahusiano, wanawake, kuwapa nafasi watoto wa kike na kuwawezesha vijana kuzitambua changamoto na kuzigeuza kuwa fursa. Ni kila Jumatatu saa 11:30 jioni na marudio ni kila Jumatano saa 6:30 mchana na kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Ni hapa hapa Channel 10 na mimi Hilda Ngaja. Hatuwezi kuongelea malezi na makuzi ya mtoto bila kuongelea mahusiano, bila kuongelea mahusiano ya baba na mama. Kama unakumbuka, muda si mrefu tumeweza kuona kwenye vyombo vya habari wanandoa, watu ambao wako katika mahusiano wameuana, wengine wamepigana sana na talaka zimekuwa zikiongezeka kila siku. Lakini huwa chanzo ni nini? Leo hapa kwenye Raising Up Friendship niko na kungwi ya Le Superwoman ambaye tunakwenda kuangalia ni nini chanzo cha migogoro katika mahusiano, lakini anayeathirika zaidi basi ni nani na ni nini kifanyike. Dada Salma, kungwi wetu, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi leo ni mara ya pili tuko na wewe kwenye Raising Up Friendship.
Naam, kabisa.
Leo tunaangalia mahusiano. Dada Salma, wanawake wanateseka, wanaume wanateseka kwenye ndoa.
Ni kweli, ni kweli
Watu wanauana, imefikia hatua watu wanauana.
sana.
Tunaona vifo vya kuuana na kuzikana, lakini watu ndani wamekufa, hisia zimeondoka.
Kweli.
Hivi kwa nini migogoro ya ndoa imekuwa mingi?
Kwa sasa hivi Hilda, migogoro ya ndoa imekuwa mingi sana. Pia inapelekea kama mwanamke hana kazi, amekosa ajira. Kama mwanamke huna kazi, unamtegemea mume wako, kuna asilimia kubwa sana ya wewe kuathirika, kupata matatizo kama hayo, kupigana, kuuana, maelewano ndani ya nyumba pia hayapo, yanakosekana kwa sababu wewe una mahitaji mengi sana unayahitaji. Kwa hiyo pale unapomwambia mwenzako nataka hili na hili na lile, na yeye saa nyingine uwezo wake mdogo, kwa hiyo wewe unakuwa huwezi ukapate wapi, nani atakupa kile kitu? Ndio pale yanaanza malumbano, mnaanza tena kugombana na inapelekea pia kuuana kwa sababu ya tofauti kama hizo. Kazi ni muhimu kwa mwanamke.
Okay, kwa hiyo ni kwamba kumbe watu wengi ambao wanaingia kwenye migogoro ya ndoa, wengi ni mmoja wapo, labda mwanamke anakuwa hana ajira, mwingine anakuwa anachoka kumsaidia mwenzie.
Ni kweli kabisa kabisa.
Na kuna wale ambao wana ajira, wote wana kazi nzuri, lakini hakuna maelewano ndani ya ndoa. Tatizo linakuwa ni nini?
Wale ambao mwanamke anafanya kazi, mwanamume anafanya kazi, ni kuwa pengine hawajashika dini. Kama una dini, mwanamke unakwenda kanisani Mkristo, mwanamume anakwenda kanisani pia, mwanamke wa Kiislamu unaabudu na mwanamume wa Kiislamu unaabudu, pale vile vinakujengeni hisia tofauti, mnakuwa mna mapenzi na imani kiroho kabisa. Pale inapelekea kama kuna tofauti zinakuwa kidogo sana, sio kubwa, na sio zikapelekea mpaka nyinyi kuuana. Kwa sasa hivi maisha yamebadilika sana kupita kiasi. Watu wa zamani walikuwa kama kuna tofauti kubwa, anaitwa mtu ambaye anajua huyu anaweza kutatua kitu. Sasa hivi kila mtu anataka kujitatulia mwenyewe shida zake, au la, anataka kutatua shida kwa kupitia mitandao. Pale ndio mnapokuta mna migongano, kwa sababu kule kwenye mitandao kuna watu tofauti tofauti, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia lile. Kwa hiyo unapopokea yale, huyu kasema hili, huyu kasema lile, inakuwa mbaya sana.
Lakini dada Salma, hivi si jukumu la mwanaume kumtunza mwanamke awe na kazi asiwe na kazi?
Mwanamme ni jukumu lake kubwa sana kumtunza mke, ila sasa inapelekea kuna vishawishi fulani, mwanamme anakuwa ana mke wake, ana mama, ana dada. Wale mawifi mna wakwe ni chanzo kikubwa sana cha kuharibu familia katika ndoa. Yani asilimia kubwa wanaharibu. Wengi wao hawaangalii huyu binti wa watu tumemuoa, yuko kwenye nyumba, hana kazi, anatakiwa kupewa na mtoto wetu, lakini wao wanachukulia kama mimi mtoto wangu akienda kuolewa akapate vitu, lakini wa mwenzangu akija huku kwenye ndoa ya mtoto wangu sio lazima apate kitu.
Mhm. Akija kwenye familia yetu. Mhm.
Asipate kitu chochote.
Kwa hiyo kumbe na familia pia zinachangia.
Sana. Asilimia kubwa ya familia
Mm, zinachochea migogoro.
zinachochea hii sana sana ya ndoa kabisa.
Mm. Na mara nyingi wale ambao unakuta mpaka wanafikia hatua ya kupigana mpaka kuuana ni kwamba unajiuliza hawakuwahi kuingia kuongea na watu wa familia zao. Kumbe saa nyingine ni familia zenyewe zinachangia.
Ni familia sana zinatakiwa ziwe zinaangalia mwanangu ameoa, anaishi vipi na mke wake, kuna tofauti gani kati ya yeye na mke wake. Mama, unatakiwa usuluhishe ugomvi wa mtoto wako wa kiume.
Mm.
Hata kwa mtoto wako wa kike, mama unatakiwa uende ukasuluhishe, umweleze kuwa uko ndani ya ndoa, unatakiwa ukae hivi na hivi na hivi.
Mhm, mhm.
Sasa kama malezi yale ulimpa toka nyuma, Hilda, mtoto atakuwa mtoto mzuri sana, anakwenda kuwa mvumilivu.
Mhm. Mm.
Ndo tunaambiwa tuwe na subira. Subira ni kitu kizuri sana. Unapokuwa na mume wako umegombana naye, ukazungumza naye kistaarabu, anakuelewa, haipelekei kutofautiana.
Mm. Kwenye ndoa. Dada Salma umeongelea malezi. Tutarudi hapo kwenye malezi. Hebu tupate mapumziko kidogo.
Sawa.
Mtazamaji wangu, tupumzike kidogo. Tukirudi bado tuko na Kungwi Salma tukiongelea migogoro ya kifamilia katika ndoa. Raising Up Friendship ni kipindi kinachozungumzia masuala ya malezi, mahusiano, wanawake, kuwapa nafasi watoto wa kike na kuwawezesha vijana kuzitambua changamoto na kuzigeuza kuwa fursa. Ni kila Jumatatu saa 11:30 jioni na marudio ni kila Jumatano saa 6:30 mchana na kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Ni hapa hapa Channel 10 na mimi Hilda Ngaja. Mtazamaji wangu, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni Raising Up Friendship, na leo hapa tunajadili migogoro katika mahusiano, migogoro katika ndoa, chanzo ni nini? Hapa Kungwi Salma, tuongelea kidogo swala la malezi.
Naam. Sawa.
Unajua, nimekuwa nikiona watu wengi tunawafundisha vitu vingi watoto wa kike, lakini hatuwafundishi vitu vingi watoto wa kiume, bila kusahau kwamba hao watoto wa kiume wakija wakikua watakuja kuwa mume ataishi na mtoto wa kike.
Sawa.
Sasa anakuwa msomi na asiyesoma, inakuwa shida.
Kweli.
Hebu mzazi aongee nini na mtoto wake wa kiume toka akiwa mdogo?
Mzazi kama mzazi, kama mimi pia mzazi, natakiwa nizungumze na mtoto wangu makuzi yake, akuweje, awe mtoto mwema mpaka anapokwenda kwenye ndoa atakuwaje. Kwanza mtoto unaanzia toka chini, ukianza kumfundisha kitu fulani, fanya hivi. Mtoto wa kiume pia, Hilda, anafundishwa kupika, kwa sababu anaweza baadaye ameshakuwa mkubwa akapata nyumba yake peke yake kabla hajaoa.
Atajipikia.
Usafi, anafundishwa usafi, kujipikia, anafundishwa vitu tofauti tofauti, vitu vyenye maadili. Dini pia anafundishwa, wewe mtoto wangu unatakiwa uwe na dini, uwe na elimu hii ya dini, wachana na ya dunia, lakini ya dini uwe nayo, ujijue wewe ni mtoto wa kiume, utaishi vipi, utakaa vipi, hata kuzungumza. Pia mazungumzo, unapokuwa na mazungumzo na watu, hutakiwi mtoto wa kiume ukawa unafoka foka tu, unatakiwa mtoto wa kiume uwe mstaarabu, unazungumza kistaarabu, heshima, adabu.
Ni vitu ambavyo anatakiwa kufundishwa na familia yake.
Ndiyo, unapokuwa kwa wakubwa zungumza hivi, unapokuwa na vijana wenzio utazungumza hivi.
Ehe.
Vyote vile vinampelekea anapata kuwa na makuzi mazuri.
Mhm.
Mtoto anakuwa mtoto mwema, hata akienda kuoa binti wa watu anamlea, anakaa naye vizuri. Ndio unakuta mara nyingi watoto wa kiume waliofundwa, nasema anakuwa yani, husikii kelele za kusema mimi mke wangu ana tatizo hili, anakuwa mvumilivu, anakuwa ana subira, anakuwa anaheshimu kile alichofundishwa kwao, anakuwa na adabu sana mtoto huyo.
Mhm. Mm.
Mtoto aliyefundwa na yule asiyefundwa wanakuwa tofauti. Mtoto aliyefundwa anakuwa na heshima na adabu mbele ya watu, hawezi akasimama akasema maneno ya ovyo. Akiona kitu, hata kama mfano ameona accident, basi hakimbilii kupiga picha, atakimbilia kumstiri mwenzake. Lakini watoto wa siku hizi mafunzo hayo hayapo hata na wengi hasa, hata ukiwafundisha wana ile usomi zaidi, uzungu zaidi.
Hakuna.
Kwa hiyo inampelekea yeye kuwa hata nimekuta accident, mfano mama ameanguka pale nikamstiri, basi ndio wanaanza ile kuwapiga picha kabisa sana.
Piga picha na kuposti. Dada Salma, umenichekesha. Unajua kuna sasa hivi kuna vitu vingi sana vya ajabu.
Mm.
Ajali imetokea dakika moja, kila mtu anataka yeye kuwa wa kwanza kushare badala ya kuokoa.
Ndiyo, baada ya muokoe mwenzake pale kabisa.
Ni kweli. Sasa tunarudi hivi, tukigombana kwenye ndoa, dada Salma, kuna haja ya kupigana mpaka, yani kuna haja ya kupigana, yani ina maana gani?
Ndiyo,
Mke mume kumpiga mke, mke kumpiga mume, inaonyesha nini?
na mume. Kwa kweli sasa hivi tunatembea na watu duniani, lakini wengi hawana akili. Wengi akili zimepungua. Kwa sababu gani? Kama mtu ana akili yake timamu hawezi kupigana na mke wake, wala mume hawezi kupigana na mkewe. Yani kama hivyo, vitu kama hivyo vinapelekea athari mbaya. Huwezi kufanya au kumpiga mtoto, kama vile tunakuta wadada wa nyumbani sasa hivi wanapiga watoto. Ile ni kuwa yule dada ameharibikiwa akili. Kwa kweli tukichunguza asilimia kubwa ya sasa hivi watu tunaotembea nao ni wengi akili zimepungua.
Kwa sababu sioni haja ya mke kupigwa, mume kupigwa, yani ni kwamba kuonyesha nguvu au ni nini?
Ya mke kabisa, hakuna haja.
Yani mi kuna kitu hapo bado sijakisikia.
Hapa ni tatizo kubwa la asilimia kubwa ya akili.
Hiyo unaosema ni akili, labda inaweza kuwa ni kweli.
Akili inapelekea unakuta mtu ana msongo wa mawazo, ana matatizo kibao, anajiona mimi nina majukumu, nimeelemewa na kila kitu. Kwa hiyo inampelekea ile afanye vitu vya ajabu. Unamkuta mtu saa zote anaweza kakaa na simu tu toka asubuhi mpaka usiku, mtu huyo yuko na simu. Hebu fikiria Hilda, huyu mtu ana akili vizuri kweli? We saa zote mpaka chooni uko na simu, saa zote uko na simu. Ile ni akili imeshakuharibika kabisa. Unakuta wewe ni akili yako iko kwenye simu ni.
Kwenye simu
Kwa hiyo vitu vya ajabu kwanza umeviona mle kwenye simu, inapelekea
unaniambia. Hebu tumpe ushauri mwanandoa ambaye sasa hivi anatuangalia. Ndoa ni kitu cha furaha tunajua.
kabisa.
Sasa hebu tumpe ushauri kwamba aiwekeje ndoa yake iwe ya furaha. Wao wawili wakiwa na furaha, basi watalea watoto wetu kwenye hali ya furaha.
Kwa kweli wapenzi watazamaji mnaomtizama saa hizi kwenye Channel 10 Kungwi ile Superwoman, ushauri wangu kwa wanandoa kuwa na uvumilivu. Hasa uvumilivu unakuja, subira ni jambo zuri sana, watu wanasema ukiwa na subira kila kitu utakipata. Pia tamaa za maisha, tuepukane na tamaa za kimaisha, za kiroho, za kimwili, kwa sababu kama sasa hivi wadada wengi wanapenda vitu vizuri, anasa, anapenda kwa mfano apate pete kama hizi nzuri za kungwi, apate vitu yani vya ajabu ajabu. Ile pia inapelekea kuwa tamaa inaharibu ndoa. Ndoa zinatakiwa muwe na subira, kila unachokipata uridhike. Maridhiko ni kitu ambacho Hilda kizuri sana, kuridhisha roho, kwa sababu usipopata leo utapata kesho. Wewe amini Mungu kuwa mimi leo sijapata, lakini kesho nitapata.
Utapata.
Wanandoa kuweni wavumilivu, subira jambo la kheri. Kwa hiyo mtapokuwa na subra, Mwenyezi Mungu anawafungulia.
Asante. Da Salma, mimi nashukuru sana kuwa na wewe tena leo kwa mara ya pili.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Usishangae tukakuita tena kwa mara ya tatu.
Inshallah, karibu sana.
Kuwepo kwako tunaponya ndoa, tunaponya familia, tunalea watoto vizuri.
Asante sana kabisa kabisa.
Mtazamaji wangu, endelea kuwa na Raising Up Friendship. Kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni Raising Up Friendship na hapa tuko na nguvu ya binti na binti wa nguvu. Happy, karibu sana.
Asante sana dada.
Wewe ni binti wa nguvu, ni mabinti wachache ambao wanafikia level ulizofikia wewe. Kwa nini?
Nashukuru sana.
Kwa nini ninasema hivyo? Hebu tupe historia yako fupi, mtazamaji wangu aweze kujua ni kwa nini Happy ni binti wa nguvu na mabinti wachache wanafika kwenye level zako.
Asante. Kwa majina naitwa Happiness Charles Mtuya. Historia yangu kwa kifupi, mimi nimeanza kazi nikiwa na umri wa miaka 13. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, nimezaliwa mkoani wa Iringa. Nilitoka Iringa, nimeacha shule nikiwa darasa la 6, nimekuja hapa Dar es Salaam. Nilianza kwa kufanya kazi za ndani. So nilifanya kazi za ndani kwa muda kama wa miezi 9, then nikarudi nyumbani. Nini kilinifanya niache shule nikiwa na umri mdogo? Naweza kusema ni changamoto tu za maisha kwa kipindi hicho. Ni vitu vingi sana vilichangia. Naweza kusema malezi hapa na pale. Mamangu alinisaidia kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Lakini nilijikuta mimi kama mtoto, kama binti, nina jukumu pia la kuweza kuhakikisha kwamba familia yangu inaishi vizuri mimi nikiwepo, sio mimi tu kumtegemea mzazi wangu. Sababu kwa asilimia kubwa sana nimelelewa na mama.
Yeah. So hicho ni kitu ambacho kilikuwa ni msukumo wa kwanza kabisa mimi kuweza kuacha kazi na kuingia katika jiji la Dar es Salaam kuweza kufanya kazi.
Kuacha shule yani.
Yeah.
Ehe.
Mm. Nilivyofika Dar, mategemeo yangu au lile lengo langu kabisa halikuwa kama vile ambavyo mimi nilitaka.
Okay, lakini kabla wakati unatoka Iringa kuja Dar es Salaam, ulikuwa unakuja kwa lengo la kuja kufanya kazi. Ni mtu alikuchukua uje kufanya kazi.
Yeah. Ni mtu alinichukua ndio.
Aha.
Yeah. Sa nilipofika Dar es Salaam, lengo langu halikuwa kama vile ambavyo mimi nilifikiria. Mimi kama mtoto nilikuwa naona kwamba naenda kufanya kazi, niweze kupata mshahara wangu, niweze kutunza familia yangu, hasa mama kwa kipindi hicho alikuwa ni mgonjwa kidogo. Lakini nilipofika Dar es Salaam sikuwa napata mshahara. Yaani ilinibidi nibadilishe nyumba takriban ya tano mpaka sita, sikuwa napata mshahara. Yeah. Kwa nilipata changamoto nyingi sana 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 kwa kiwango kikubwa takriban miezi 9. Na nilikuwa nahama mimi mwenyewe nyumba ili kuweza kutimiza ile lengo langu. Yeah. Baada ya hapo nilipata nyumba nzuri Mlandizi. Baada ya kupata nyumba nzuri Mlandizi nikafanya kazi, nikapata mshahara, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ile lengo sikulitumia, sikufanikiwa la kuweza kupata kile kipato ili niendelee kufanya kazi, niendelee kulea familia yangu. Baada yake nilijikuta nimetimiza, nimekuja Dar es Salaam then nimerudi. Lakini changamoto ambazo nilizipitia katika ule umri wa miaka 13, kwa sababu nilirudi nyumbani sasa nikiwa na umri wa miaka 14.
Kwa ulikaa huko kama mwaka mmoja.
Ya almost, yani haikutimia exactly ule mwaka mmoja, lakini nilikuja nikaingia mwaka wa 14 nikiwa hapa Dar es Salaam. Yeah. Niliishi na watu wa aina tofauti tofauti. Yaani niliishi na familia kubwa, niliishi na watu ambao ni single, lakini unakuta mtu mwenyewe yeye mwenyewe kwanza hana kazi, hana future. Labda nimeishi, naweza kusema na hao madada poa, nimeishi. Anaweza akarudi asubuhi, kati ya visa ambavyo mimi nimeshakutana navyo, arudi asubuhi ameumia, labda amepigwa huko, labda alikuwa anadai pesa yake, hana hela ya kula, kwa hiyo wote mnaangaliana. Lakini nilikuwa na uwezo wa kwenda kufagia bucha, naokota nyama zile, narudi, naenda kuosha vyombo kwa mama ntilie, napata mboga, narudi, naweza napata labda naosha vyombo, napata mboga, labda unaweza kupewa maharage na shilingi 500, unaweza unaenda unanunua unga, labda na yes, unajua Uswahilini ile unachukua unapata yale mafuta ya kupima, nawasha jiko, nampikia chakula na
Mnakuja mnapika. Wewe hapo uko kazini.
niko kazini na nataka mshahara wangu. Yeah.
Umeshakaa kwenye nyumba ngapi kama unakumbuka?
Kumbukumbu exactly sina uhakika kwa kweli, lakini ni nyumba zinafika.
Zinafika 5, 6.
Yaani zilifika kwa sababu unakuta hupewi mshahara. Lengo lako ni nini? Ili uweze kutimiza lengo lako inabidi uweze kupata mshahara. Ndio kitu changu. Sio kwamba nilikuwa naridhika labda kukaa kwa mtu nyumba nzuri, hapana. Nilikuwa nafikiria familia yangu zaidi.
Umekaa kwenye familia tofauti tofauti.
Sana.
Kwenye mada yetu hapa na Kungwi tulikuwa tunaongelea migogoro katika familia. Wewe katika nyumba ambazo umekaa kwenye watu ambao wako kama familia, umekaa kwa watu single, umekaa kwa, hebu niambie uzoefu wako huko wa migogoro ya familia ukoje, na huwa mara nyingi chanzo kule ni nini?
Ni mkubwa mno. Nimejifunza vitu vingi sana mpaka nilijiona mimi ni mzazi wakati bado nikiwa hata sijatimiza umri wa miaka 18. Kwa mfano, kisa kingine nakumbuka nilikuwa nakaa kwenye nyumba kwa mtu ambaye alikuwa ni dokta. Mke wake sasa fikiria huyo ni daktari wa binadamu.
Daktari wa binadamu. Ehe.
Fikiria huyo ni daktari, lakini mke wake akiondoka ana uwezo wa kuingiza mtu ndani. Na mke wake unaona kabisa hana mapungufu yoyote. Akiingiza mtu ndani baada ya siku mbili tatu, na mimi pia ananihitaji kimapenzi. Umeona? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo ukitaka kuchunguza au sasa hivi niki-image vizuri nakuta ni tamaa tu wakati mwingine kuendekeza. Ni tabia fulani au kama vile ulivyokuwa unazungumza na kwamba ni mtu anakuwa na stress, alafu zile stress anaziendekeza pasipo kuweza kuzitibia kwa sababu stress ni ugonjwa. Unapopata stress inapelekea uweze kuwa na matukio mengi mbalimbali. Wakati mwingine mtu ana stress lakini yeye mwenyewe hajijui kama ana stress. Lakini mtu ukisha kuwa na stress afu ukiona zile tabia zako zinabadilika, inabidi ujitahidi sana kuona matukio mapya ndani yako katika maisha yako ni yapi? Je, yana manufaa au hayana manufaa?
Hayana manufaa.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo changamoto katika familia huko ziko nyingi.
Ziko nyingi sana sana, na mfanyakazi wa ndani ndo mtu pekee ambaye huwa ana uwezo wa kuweza kujua changamoto za familia kuliko mtu mwingine yeyote.
Kwa sababu yeye anakuwa
Hata wewe mwenyewe ndani ya familia yako kama mzazi unaweza usijue changamoto zako, lakini mfanyakazi Wa ndani anazijua, kwa sababu anaingia chumbani kwako, anafanya kila kitu.
Mm.
Kama ukitaka kuangalia hasa kwa jiji kama la Dar es Salaam, mfanyakazi wa ndani anatandika kitanda chako, anafua nguo zako, mpaka nguo zako za ndani anafua, anafanya kila kitu. Wewe hujui hata kutandika kitanda. Anayejua changamoto ni wewe au yeye?
Mm.
Ni yeye. Yeah.
Mm. Maisha yetu. Mtazamaji wangu, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni Raising Up Friendship na hapa tuko kwenye Nguvu ya Binti. Mtazamaji wangu, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni Raising Up Friendship na hapa tuko kwenye Nguvu ya Binti. Tuko na Happy. Happy, tumeongea kidogo historia yako kwa ufupi, ulipotoka, changamoto ulizoziona. Sasa hivi Happy ni nani? Baada ya kutoka Iringa ulirudi nyumbani, ni nani sasa hivi Happy?
Sasa hivi Happy ni Happiness Massage.
Mhm.
Yeah. Baadaye nilirudi, then nikafanya kazi tena kwa bidii, nikakutana na familia ya Kihindi. Kama unavyojua wenzetu wa Hindi wana culture ya kufanya massage, yani wana ile nature kwamba massage wameiweka sehemu ya maisha yao. Kwa nikaiona hiyo opportunity. Nimefanya kazi pale kwa muda mrefu sana, then baadaye kwanza wakati niko mdogo nilikuwa natamani sana kuwa doctor. Kwa nilipokuja kugundua kwamba massage it's a part of yani ni kile kitu ambacho kinasaidia, ya ni tiba.
Mhm. Ni tiba. Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba hii ni opportunity kwangu na nisirudi nyuma, kwa sababu muda wa kusema niende nikasomee ili niweze kuwa daktari nikaona bado. Kwa hiyo nikaanza na kile ambacho nakiona kwa muda huo. Then nikaenda VETA nikasoma kozi ya beauty therapy.
Mhm.
Nimesoma vyuo vingi actually mpaka sasa hivi, ya.
Mm.
Mpaka sasa hivi nina ofisi yangu inaitwa Happiness Massage Makunduchi.
Kwa unafanya masaji ile kuchuachua watu.
Ninafanya massage ile kuchua ya.
Ehe, changamoto zipi unazipata kama mwanamke kwenye kazi yako?
Changamoto zipo, lakini changamoto ndo zimenifanya leo hii mimi niweze kusimama kama Happiness Massage, yeah, badala ya Happiness Mtuya.
Mhm. Mhm.
Changamoto zinakufanya kila siku uweze kukua. Kwa mfano, labda watu wengi bado hawaelewi ile hakika massage ni kitu gani. Kwa hiyo inabidi uchukue muda mrefu sana kuweza kumuelimisha, lakini pia jamii inakutazamaje. Kipindi cha nyuma ilifika wakati naogopa kabisa mtu asisikie kama mimi ni mtu ambaye nafanya massage, kwa sababu watu wanaona kama vile na wewe ni kama wale wadada ambao hawajui massage lakini wanafanya vile vitu ambavyo sio vizuri.
Ni kweli watu wengi ukimwambia kuna pale ni sehemu ya kufanya massage, ana mawazo mengine, ana mawazo zaidi ya massage.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto kama hizo, wakati unaanza unasema mpaka ulikuwa unaogopa.
Mm.
Hebu tuambie, tupe ukweli, wateja wanaokuja kwako walikuwa wanakuja kwa lengo gani, au mpaka sasa hivi wanakuja kwako kwa lengo gani?
Mpaka sasa hivi asilimia kubwa wateja wa kiume wanakuwa wao wanahitaji mapenzi, kwa sababu ndio wanaaminishwa hivyo sehemu nyingine. Asilimia kubwa ya massage ambazo zimetuzunguka hasa kwa jiji la Dar es Salaam hawafanyi ile quality massage, ile professional massage hawafanyi. Kwa hiyo wanakuwa wanazunguka. Sasa kumbuka kwamba mteja akija akihitaji massage ambayo sio professional, mimi kama Happy hawezi kurudi tena. Yaani mteja hawezi kuja akatembea na wewe afu tena kesho bado anajua wewe ni mfanyabiashara.
Mm.
Ameisha kutumia kwa mara ya kwanza, hawezi kuja tena. Kwa hiyo wanatafuta sana sehemu nyingine.
Mm.
Kwa kitu ambacho anakuwa nakifanya, nakaa chini namuelimisha mtu, anajua umuhimu wa massage, kwamba massage ni service ya mwili. Unahitaji kufanyia mwili wako service hata kama hauumwi. Kwa hiyo anaelewa, basi tunaendelea, tunamshukuru Mungu.
Mhm. Unahisi sehemu za massage zinaweza zikachangia migogoro ya ndoa?
Kwa kiwango kikubwa sana, sio tu zinachangia, yani sijui nisemaje, yani zina nafasi kubwa mno kuharibu ndoa kabisa, kwa sababu mzazi mwanaume, labda tuchukulie mwanaume anavyoenda kufanya massage, alafu anakutana na mtu ambaye anajiuza kwenye massage, yule amejipanga kibiashara, kumbuka.
Kwa vipi? Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa namna yoyote yule, kwa namna yoyote ile yuko tayari aweze kumteka huyu mwanaume ili aweze kumhudumia kesho aendelee kuwa mteja wake. Kuna watu wengine unakuta kuna wadada wengine wana nyumba tofauti tofauti mpaka nne wamepangiwa tu kwa sababu wao wote ni wateja wake.
Mm.
Yaani hivyo ni vitu ambavyo vipo na ni vya kawaida tu, umeona?
Mm.
Kwa sasa
Hivi naomba nikukatishe. Hebu mpe, muda wetu unaisha kabisa, umekwisha. Mpe ujumbe binti ambaye yuko kule anataka kuanza maisha upya, lakini changamoto ni kama hizo ambazo wewe umeshaziona. Mpe ujumbe tafadhali.
Kwa upande wangu mimi, binti ambaye anaona kwamba kuna ugumu labda wa maisha, hamna ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha ni wewe binti ndo unausababisha. Anza na kile ulicho nacho. Kwa mfano binti, hauna mtaji, hauna kitu chochote, wewe amka tu nenda Kariakoo. Wakati yale magari yanashusha mboga zile, anza kuchukua zile mboga ambazo zinadondoka chini, kwa sababu zinauzwa zile pia, yani baadaye zinakuja zinakusanya, zinadondoka zile, zichukue zile mboga, kazisafishe vizuri, anza kutembeza kama hautopata nani pesa.
The end of the day unaweza ukajikuta unafanya zile packages za mboga vizuri tu, kwa sababu the more you practice the more you gain. Huwezi tu the more you gain.
The more you practice, the more.
Yeah, asante sana.
Asante Happy. Asante, tutakuja tena wakati mwingine. Una vitu vingi sana vya kumwambia mtoto wa kike.
Yeah.
Mtazamaji wangu, hivi ndivyo ambavyo Happy alianza maisha yake. Alianza kama house girl akiwa na umri wa miaka 13 tu, akiwa darasa la 6. Lakini sasa hivi anamiliki senta kubwa ya kufanyia massage. Ukitaka kujua zaidi, tafadhali tupigie kwa namba zetu ambazo zinapita hapo, au tembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tutakupa mawasiliano ya Happy moja kwa moja. Endelea kuwa nasi.
Tunaambiwa kwamba ndoa ni kitu cha furaha, na mara nyingi ndoa inakuwa ni makubaliano haswa ya watu wawili, mwanamke na mwanamume. Ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe baraka, lakini pia vile vile haiwezekani watu wawili ambao wametoka katika familia tofauti wakaishi katika mahusiano bila ya mikwaruzo, bila ya kugombana. Kugombana kupo, lakini ina maana gani kufikia hatua ya watu ambao wapo katika ndoa kuuana? Inasaidia nini watu ambao katika ndoa wanashindwa kupata muda wa kukaa kuzungumza na kuzitatua zile tofauti zao ndogo ndogo na kubwa kubwa ambazo wako nazo? Lakini vile vile tujiulize, wakati tunafunga ndoa tulijipanga tukajua kwamba hiki tunachokifanya ni kitu ambacho kweli tunakihitaji? Inasemekana kuna ndoa ambazo zinaishi kwa siku moja, kuna ndoa zinaishi mwaka mmoja, kuna ndoa zinaishi mwezi mmoja, kuna ndoa ambazo zipo mpaka sasa hivi zina miaka zaidi ya 60 zipo. Tunajifunza nini kwenye zile ndoa ambazo zinaishi muda mrefu, na tunajifunza nini kwenye zile ndoa ambazo zimekaa siku moja, mwezi, wiki, mwaka na muda mfupi zaidi? Ni nini tunajifunza? Kama ndoa imeshindikana, kuna haja ya kuuana? Hivi ni kweli watoto tuliozaa wajue kwamba baba yetu au mama yetu alimuua baba yetu au mama yetu ambaye sasa hivi naye yuko jela? Watoto wanabaki wenyewe, watoto wanabaki wakiwa wanalelewa na ndugu na jamaa, kwa sababu tu kuna mzazi mmoja amemuua mzazi mwenzie, kwa yule aliyeua na yeye yuko jela. Watoto wanakuwa yatima, wakati ilikuwa ni vitu tu ambavyo kama imeshindikana, kushindikana pia kupo jamani. Kama imeshindikana basi ishindikane, kila mtu awe hai, tuweze kulea na kukuza watoto wetu vizuri. Tuongee, mwisho wa siku tukubaliane kuto kukubaliana kama inalazimisha hivyo, kuliko kufikia hatua ya kupeana maulemavu, kufikia hatua ya kupeana misongo ya kupata misongo ya mawazo na mwisho wa siku kuuana. Jamani, tunachokifanya chochote kwenye mahusiano yetu, tunayemwangalia ni mustakabali wa mtoto. Mtoto atakuwa vipi? Mtoto atajifunza nini kutoka kwetu? Basi sisi wote ni wazazi na hao wote ni watoto wetu. Asante sana kwako mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Leo tumekuwa na watu wawili, tumekuwa na Kungwi Salma, lakini vile vile tumekuwa na Happiness Massage, ambao wao kwa pamoja tumeweza kujadili mahusiano, lakini na nafasi ya wewe mwenyewe binti katika kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto zako. Basi nishukuru sana Channel 10 kwa kurusha matangazo yetu haya, lakini vile vile Siabi Production, asante sana kwa kutuletea kipindi kizuri sana ambacho umekiona kama hivyo kilivyo. Just Berry Beauty Mwananyamala, asante sana kwa makeup nzuri, lakini vile vile eneo zuri sana la kufanyia kipindi. Mwenge Bei Rahisi, tunashukuru sana kwa mavazi mazuri ambayo yanatupendezesha kama unavyoona kwenye kipindi chetu. Mpaka wiki ijayo kwenye Raising Up Friendship, sina la ziada, nikutakie wiki njema. Asante.